What will happen when the end time of the world is getting nearer? How should we prepare for that? The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show to his bondservants the things which must soon take place. And he sent and communicated it by his angel to his bondservant John. Dear brothers and sisters in Christ, through the message delivered by the world-renowned revivalist Dr. Jaerock Lee, may you understand the heart and will of God the Father and run the race of faith with hope and joy.
The scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 18 through 29. And to the angel of the church in Thyatira write, The Son of God, who has eyes like a flame of fire, and his feet are like burnished bronze, says this, I know your deeds, and your love and faith and service and perseverance, and that your deeds of late are greater than at first. But I have this against you, that you tolerate the woman Jezebel, who calls herself a prophetess, and she teaches and leads my bondservants astray, so that they commit acts of immorality and eat things sacrificed to idols. I gave her time to repent, and she does not want to repent of her immorality. Behold, I will throw her on a bed of sickness, and those who commit adultery with her into great tribulation, unless they repent of her deeds. And I will kill her children with pestilence, and all the churches will know that I am he who searches the minds and hearts. And I will give to each one of you according to your deeds. But I say to you, the rest who are in Thyatira, and who do not hold this teaching, who have not known the deep things of Satan, as they call them, I place no other burden on you. Nevertheless, what you have, hold fast until I come. He who overcomes, and he who keeps my deeds until the end, to him I will give authority over the nations, and he shall rule them with a rod of iron, as the vessels of the potter are broken to pieces, as I also have received authority from my Father. And I will give him the morning star. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Dear brothers and sisters in Christ, GCN viewers, in the past lecture, I explained the general meanings of the word that the Lord gave to the church in Thyatira.
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo na watazamaji wa GCN, simulizi iliyopita niliongelea kuhusu maana ya neno ambalo Bwana alipeana kwa kanisa la Thyatira.
In this lecture, I would like to look into its spiritual meanings with you.
Na sasa nitaongelea kuhusu maana ya kiroho kuhusu hilo neno.
This is the word to awaken those who distort the truth and worship idols, even though they profess to believe in God and serve the Lord.
Na ni neno la kuamsha wale ambao wanapotosha kweli na kuabudu sanamu, hata kama wanakiri kwamba wanamwamini Mungu na wanamtumikia Bwana.
I'm not trying to judge or criticize any specific religion.
Mimi sijaribu kuhukumu ama kukosoa dini fulani.
I'm trying to explain the spiritual meaning of the teaching in the word.
Najaribu tu kuelezea maana ya kiroho iliyoko katika neno hili.
So I hope that you will discern it well by the truth.
Na hivyo natumainia kwamba utatambua kweli vizuri ukitumia ukweli.
First, in the verse 19, the Lord says, I know your deeds and your love and and service and perseverance, and that your deeds of late are greater than at first.
Mwanzo mstari wa 19, andiko la leo, Bwana anasema, nayajua matendo yako, upendo wako na imani yako, huduma na saburi yako, na kwamba matendo yako ya sasa yamezidi yale ya kwanza.
Generally, it's claimed that the Lord praises the church in Thyatira.
Na kwa kawaida inaelezewa kwamba Bwana anasifu kanisa la Thyatira, lakini vile niliwaambia katika somo ambalo lilipita, ukweli wa neno la Bwana sio sifa.
But as I told you in the 17th lecture, the true meaning of this verse is not praise. When the Lord says, your deeds and your love and faith and service and perseverance, and that your deeds of late are greater at first, he means outward deeds are greater than at first.
Bwana Akisema kwamba matendo yako, upendo wako na imani yako, huduma na saburi yako, na kwa matendo yako ya sasa yamezidi yale ya kwanza, anamaanisha matendo ya nje peke yake kwamba yalikuwa makubwa kuliko ya kitambo.
So it's not really praise.
Na hivyo hatuwezi sema kweli kweli kwamba ni sifa.
It's actually a word of admonishment to help them to realize whether or not their outward deeds have been truly genuine.
Ni neno ambalo ni la kukemea, kuwasaidia wale washirika wa lile kanisa watambue kama kweli matendo ya nje yalikuwa halisi ama sivyo.
Outwardly, they had been doing many deeds of goodness.
Kinje walikuwa wanafanya matendo mengi ya wema kama vile kupeana misaada kwa walio na mahitaji.
The scale was getting bigger and bigger. But the question is, what is the purpose of what they were doing?
Mizani ya kipimo ya kupeana misaada ilikuwa inaongezeka kila wakati, lakini swali ni lengo gani walikuwa wanafanya ile misaada kuhusu?
Well, the Lord is not saying that the good deed itself is wrong, but the Lord wants them to look back on to see whether or not the purpose is to show off their goodness and to make a good impression.
Bwana akisema vile simaanishi kwamba matendo yale walifanya ni mabaya, lakini Bwana alikuwa anataka wajitafakari kuona kwamba kweli kama lengo la kufanya vile ni kuonyesha wema wao ama ni kujionyesha.
James 2 verses 15 to 17 says, if a brother or sister is without clothing and in need of daily food, and one of you says to them, go in peace, be warmed and be filled, and yet do not give them what is necessary for their body, what use is that?
Yakobo 2 mstari wa 15 na 17 inasema, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenyu akawaambia, enendeni zenyu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwapatie mahitaji ya mwili, hiyo inafaa nini?
Even so, faith, if it has no works, is dead, being itself.
Vivyo hivyo pia imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Just like this, to serve, give relief, do good things is evidence that there is truly love and faith.
Hivi basi ile kutumika, kupeana msaada na kufanya mambo mema ni thibitisho kwamba uko na upendo na uko na imani.
But the problem is, this evidence of things that were cannot verify the deeds are truthful.
Lakini shida ni kwamba uhakika wa haya mambo yaliyokuwamo haiwezi thibitisha kwamba tendo lako ni la kweli.
Just as written in 1 John chapter 3 verse 18, please, little children, let us not love with word or with mouth,
Vile imeandikwa Yohana wa kwanza 3:18, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
but in deed and truth. We should not love only with words or with mouth, but also in truth, accompanied of action.
Hatufai kupenda kwa neno ama kinywa, lakini kwa kweli, na ule ukweli ufuatishwe na matendo dhahiri.
No matter how greatly they accomplish the deeds of the Lord and show the deeds of love, faith, and service and perseverance, if it is not something truthful from the depth of their heart, then it is not the truthfulness that the Lord wants.
Haijalishi utatimiza aje matendo kwa ajili ya kumtumikia Bwana na kuonyesha matendo ya imani na upendo na utumishi na uvumilivu, kama sio kitu kinatoka ndani ya moyo wako kweli kweli, basi hiyo matendo nafanya si ya kweli kulingana vile Bwana anataka.
For example, when you give relief, if you do it for your self-satisfaction with boastful mind, we do good, we giving relief like this.
Kwa mfano, ukipeana msaada kwa mtu, kama unaifanya juu ya kujidhihirisha ama kujionyesha ukiwa na akili ya majivuno, ukisema kwamba sisi huwa tunafanyanga mambo mazuri na tunapeananga msaada hivi, hiki tunafanya ni chema, hii ndio upendo na hii ndio imani,
What we do is good. This is love. This is faith. Then it will not be truthful in the sight of God.
basi haiwezi kuwa matendo ya kweli mbele za Mungu. Na zaidi ya hiyo, ukifanya matendo kama hayo ili ujionyeshe kwamba wewe ni mzuri ama upendeze wengine, basi itafanyika kuwa unafiki.
Furthermore, if you do such a deed to make a good image of yourself, or make a good impression, it may become, and such hypocrisy deed will eventually make your faith
Na matendo kama hayo ya unafiki mwishowe yatafanya imani yako iwe ya bure.
What Father God wants is the holiness of heart, the deeds of love, faith, service, and perseverance, truthfulness, such a holy heart.
Baba Mungu kila anataka ni hiki: kwanza uwe na moyo mtakatifu na matendo ya upendo na imani na utumishi na kujitoa kwako na uvumilivu na matendo ya kweli yanayotoka ndani ya moyo mtakatifu.
Faith without truthfulness and the holiness of heart gradually become formalistic.
Imani isiyokuwa ya kweli na isiyokuwa na utakaso wa moyo itakuwa tu imani kwa jina tu, na itatokezea ile kujenga mila za wazee, na pia itafanya maisha ya waumini wengine yawe magumu.
It will result in creating various traditions of the elders and make believers' lives difficult. If you look into the history of Christians, as time passed by, the pure faith of the early church became formalized by man and eventually deteriorated.
Ukiangalia historia ya Wakristo, jinsi muda ulivyozidi kusonga, imani safi ya kanisa la kwanza ilifanywa kwa imani rasmi tu kwa jina na watu,
In 16th century, religious reformation arose.
na mwishowe ikaharibika. Katika karne ya 16 urejesho wa kidini uliinuka, watu wakisema turejelee Biblia ya kweli.
To go back to the Bible, those who sought for the true will of God.
Au ni watu ambao walikuwa wanatafuta Mungu wa kweli na mapenzi yake.
Brothers and sisters, I'm not trying to judge or criticize a certain group
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, sijaribu kuhukumu mtu yeyote ama kumkosoa ama kikundi chochote,
who are entrapped by the faulty doctrines others design and lead a false believing life, even though they profess that they believe in God.
lakini kuna watu wengi ambao wamekamatwa na wamenaswa na mafundisho potofu ambao watu wengine wametengeneza, na wanaishi maisha yasiyo ya uaminifu wa kweli, na hata kama wanasema kwamba wanaamini Mungu na wamekubali Yesu Kristo na wanaishi kwa maneno ya Biblia.
Substitutes and live by the words of the Bible. They can tolerate religion and belief under the pretext of enduring religious tolerance.
Hawa wanakubaliana na imani na desturi za kimila kwa kusingizia kwamba wanavumilia ile dini nyingine.
So they allow Koreans to worship their ancestors.
Kwa hivyo Kuna pia Wakenya na Wakorea wanaabudu mababu.
Well, I'm not saying that paying a tribute to ancestral deeds and being thankful for what they accomplished is wrong.
Mimi sisemi kwamba ile kuheshimu mababu zetu na matendo ile unafanya kuheshimu na kuwashukuru ni mabaya, sisemi vile, lakini ibada za dhabihu zikakubaliwa kwa sababu ya uwajibikaji wa kimaadili na kuhesabiwa haki kama jukumu la kutunza maadili, basi itafanya watu wasimame kinyume na kweli na kinyume na neno la Mungu.
But when sacrificial rites are tolerated for reasons of moral obligation or justified by a sense of moral duty, they will eventually lead to standing against the truth and the word of God. 1 Corinthians 10 verse 20 clearly says, "No, I say that the things presented by sacrifice, they sacrifice to demons and not to God.
Wakorinto wa kwanza 10:20 inasema vizuri kwamba sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
And I do not want you to be partakers in demons."
Nami sipendi nyinyi kushirikiana mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Despite all this, they tolerate such things, even though they profess that they serve only God and accept Jesus Christ as their Savior.
Licha haya yote wanakubaliana na mambo kama hayo, na hata kama wanasema kwamba wanamtumikia Bwana na wamemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao.
In the scripture, the woman Jezebel, who called herself a prophet, there were people who committed adultery together with her.
Kwa andiko la leo, mwanamke Yezebeli ambaye alijiita yeye ni nabii, kulikuwa na watu ambao walifanya zinaa pamoja naye.
Likewise, the same situation is taking place nowadays.
Na vile vile hali kama hiyo inafanyika siku hizi. Wale wanajiita manabii wanajaribu watu wengine kwa maneno yasiyo ya kweli, na watu wanaangukia kwa mambo yasiyo ya kweli pamoja na hao manabii.
So-called prophets, they tempt people and people fall into the untruth together with them. They didn't intentionally stand against the will of God, but since they didn't know the truth well, they eventually disobeyed the will of God and stood against
Hao watu hawakutaka, si kutaka kuwa wasimame kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini jua wako wanajua ukweli vizuri, mwishowe wanakosa kutii mapenzi ya Mungu na wanasimama kinyume na Mungu.
serving and worshiping the Virgin Mary, who conceived Jesus by the Holy Spirit, is a modern case of the situation of not understanding the truth well.
Ile kutumikia na kuabudu Bikira Maria ambaye alimbeba Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu ni mfano wa kielelezo kuonyesha hali ambao watu hawajui ukweli vizuri.
Of course, they don't say that they worship the Virgin Mary as an idol.
Bila shaka huwa wasemi kwamba wanamwabudu Bikira Maria kama sanamu.
They insist that they just show their highest respect to Virgin Mary because she gave birth to the Savior, Lord Jesus.
Wanasisitiza kwamba watu wanaonyesha heshima ya juu zaidi kwa sababu huyu mama ndiye alimzaa Bwana wetu Yesu Kristo.
But the fact is that they eventually lead those who cannot grasp the truth because they don't know the truth to bow down and pray in front of a mere creature.
Lakini ukweli ni kwamba hatimaye wanaongoza watu ambao hawezi kujua ukweli vizuri, na wale ambao hawajui ukweli wainamie na kuomba mbele ya kiumbe tu.
Then what does the truth say about
Na basi ukweli unanena nini kuhusu hali kama hii?
Let's find the answer directly from what the Lord Jesus said.
Hebu tutafute jibu kutoka kwa kila Bwana Yesu alisema.
In John 19, verses 26 and 27, when Jesus then saw his mother and the disciple whom he loved standing nearby, he said to his mother, "Woman, behold your son."
Yohana 19 mstari wa 27 hadi 27. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, mwanamke, tazama mwanao.
Then he said to the disciple, "Behold your mother."
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako.
From that hour, the disciple took him to his own house.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Jesus said to Virgin Mary, "Your son."
Yesu alimwambia Bikira Maria, tazama mwanao.
He indicated his disciple John, who was standing nearby.
Aliashiria mwanafunzi Yohana ambaye alikuwa amesimama pale karibu naye, na Yesu alikuwa anamwambia Maria mwanawe.
And Jesus told him, "Your son." Our Lord Jesus instructed John to serve Virgin Mary as if she own mother.
Bwana anamwamrisha Yohana amtumikie Bikira Maria ni kama ni mama yake Yohana mwenyewe.
Jesus didn't call himself son.
Yesu yeye mwenyewe hakujiita mwana kwa Maria.
Jesus also called Virgin Mary woman.
Unawazia kwamba
He did not call her mother.
Yesu alimuita Bikira Maria mwanamke kwa sababu hakuwa anamheshimu?
Do you think our Lord Jesus called Virgin Mary because he didn't have respect for her?
Hakuna rekodi kwa Biblia ambayo Yesu aliwaita Maria mama yangu.
There is no record in the Bible that Jesus ever called Virgin Mary mother.
Hakuna mahali imeandikwa vile kwamba Yesu aliwahi sema kwa Maria mama yangu.
In John chapter 2, when Jesus turned water into wine, he said to Virgin Mary, "Woman, what does that have to do with me?
Yohana 2, wakati Yesu alibadilisha maji kuwa divai, alimwambia Bikira Maria, mwanamke, tuna nini mimi na wewe?
My hour has not yet come."
Saa yangu haijawadia.
He called Virgin Mary woman.
Anamwita Bikira Maria mwanamke.
He never called Virgin Mary mother.
Hakumuita huyu Bikira Maria mama.
The fact the Bible called the Virgin Mary mother is not from the perspective of Jesus, but it is from the perspective of our Lord's disciples who wrote the Bible.
Ile ukweli kwamba Biblia inaashiria Bikira Maria kuwa mama wa Yesu sio kutoka kwa mtazamo wa Yesu, ni kutoka kwa mtazamo wa wanafunzi wa Yesu ambao waliandika Biblia.
When the disciples of the Lord recorded the Bible, they couldn't call Virgin Mary woman, could they?
Wakati wanafunzi walikuwa wanaandika Biblia, hawangeweza kuita Bikira Maria eti wewe mwanamke, hawangefanya vile.
They called and recorded Virgin Mary mother, but our Lord called her woman.
Walimuita na kuandika kwa Biblia Bikira Maria kuwa mama, lakini Bwana wetu yeye alimuita mwanamke.
It's clear that Virgin Mary will never become the mother of Jesus.
Ni wazi kwamba Bikira Maria hawezi kuwa mama wa Yesu.
Jesus Christ is one with God the Father and one of the Trinity.
Yesu Kristo ni moja na Mungu Baba na moja na Mungu Tatu.
And there can be no mother to God the Creator.
Na hakuwezi kuwa na mama wa Mungu ambaye ni muumba.
In Exodus 3:14, God says, I am who I am.
Kitabu cha Kutoka 3:14 Bwana anasema mimi niko ambaye niko.
Nobody gave birth to Nobody created God.
Hakuna mtu alizaa Mungu. Hakuna yule aliumba Mungu.
From eternity to eternity, God is I am who I am.
Kutoka umilele hadi umilele Mungu anabaki kuwa mimi niko ambaye niko.
Therefore, who is originally one with God the Father, cannot call Virgin Mary, a mere creature.
Basi Yesu ambaye mwanzoni alikuwa kimoja na Mungu Baba hawezi ita Bikira Maria ambaye ni kiumbe tu kwamba kuwa mama.
We call the Holy Father, Holy Son, and the Holy Spirit, and we use the expression God the Trinity.
Tunaita kuna Baba Mtakatifu, Mwana Mtakatifu na Roho Mtakatifu, na tunatumia Mungu tatu.
How could there be a Holy Mother who is superior to God?
Aje basi kunaweza kuwa mama mtakatifu? Aje kunaweza kuwa mama mtakatifu aliye mkuu kuliko Mungu?
Fleshly speaking, Virgin Mary cannot become Jesus' mother.
Kuongea kimwili, Bikira Maria hawezi kuwa mama wa Yesu.
Listen carefully and see for yourself why the Virgin Mary cannot give birth to Jesus and not be his.
Hebu sikiza vizuri na uone kwa nini Bikira Maria hawezi kuwa mama wa Yesu.
When a baby is conceived, the sperm of a father and an egg of mother join together.
Mtoto anapotungwa mimbani, mbegu ya kiume ya baba na ya mama zinaungana.
But in case of Jesus, even though Virgin Mary bore him, he was not conceived through an egg of Virgin Mary.
Lakini kwa hali ya Yesu, hata kama Maria ndiye alimzaa, hakutungika mimba mbegu ya kiume na kike.
When you were born, your father and your mother made love, and their sperm and egg were fertilized, and you were born.
Wewe wakati ulizaliwa, baba yako na mama yako walilala pamoja, na basi mbegu ya kiume na ya kike zikaungana, na basi nao ukazaliwa.
That's why you call the man and woman who gave you birth father and mother, respectively.
Ndio maana unaita ule mtu wa mwanaume na mwanamke walikuzaa, unawaita baba na mama mtawalia.
The man's sperm and the woman's egg conceived you, and you were born.
Na mbegu ya kiume na mbegu ya kike ndio zilikutunga mimba wewe na ukazaliwa.
That's why you call your father her mother.
Na ndio maana unaita ule mwanaume baba na ule mwanamke mama.
Your biological father and mother, they are.
Na kimwili wao ni mama yako na baba yako.
Right?
Ni sawa? Tunaelewa?
Our Lord Jesus was not conceived through the fertilization of an egg and a sperm.
Lakini Bwana Yesu hakutungwa mimba kupitia kwa mbegu ya kiume na ya kike.
He didn't receive any sperm or any egg.
Hakupokea mbegu yoyote ya kiume wala kike.
No sperm and no egg were involved in the conception of our Lord.
Hakuna mbegu ya kiume wala kike zilihusika kwa kutungwa mimba kwake na kuzaliwa kwake.
That's why he can have no fleshly father or fleshly mother.
Ndio maana hata kimwili hawezi kuwa Maria ni mama yake.
Jesus just borrowed her womb.
Yesu alikopa tu tumbo la Maria na alizaliwa kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye ni mmoja na Mungu.
Jesus was conceived by the power of the Holy Spirit, who is one. So he was conceived by the Holy Spirit.
Hivyo basi alitungika mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
For instance, due to a highly developed scientific technology, a baby can be conceived and born.
Kwa mfano, kwa sababu science na teknolojia zimeendelea sana, mtoto anaweza kutungwa pamoja na anazaliwa kwa test tube.
But the tube cannot be called the baby's parent.
Lakini ile test tube hatuwezi ita kwamba ni mzazi wa ule mtoto.
The parents of the baby
Wazazi wa ule mtoto watakuwa wale ambao walitoa mbegu ya kiume na mbegu ya kike.
will be the providers of sperm and the egg. Likewise, it is a fact that Jesus was born through the use of the womb of Virgin Mary.
Vile vile ni kweli kabisa kwamba Yesu alizaliwa kutumia tu tumbo la Bikira Maria, lakini Yesu ambaye ni mmoja na Mungu Baba na ambaye ni mwana wa Mungu hawezi kuwa mtoto wa Bikira Maria.
But who is one with God the Father and the Son of God, cannot become a son of Virgin Mary. Why?
Kwa nini?
His birth didn't require the use of an egg.
Kuzaliwa kwake hakukuhitaji kutumia mbegu za kike.
Therefore, naturally, it's not right that Jesus calls Virgin Mary mother.
Basi kawaida si vizuri kwamba Yesu aite Maria mama.
So we can prove this scientifically and medically.
Na tunaweza thibitisha hiyo kisayansi na kiudaktari pia.
Can we not? Our Lord Jesus was not conceived by a sperm and an egg.
Bwana Yesu hakutungika mimba kutumia mbegu ya kiume na kike.
The Bible clearly says the Lord was conceived by the Holy Spirit.
Biblia inasema wazi kwamba Bwana Yesu Kristo alitungika mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Why Jesus is the only begotten Son of God, and he was born of God the Father himself.
Ndio maana Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu na alizaliwa na Mungu Baba mwenyewe.
The Bible precisely records all these things so that people can fully understand this.
Biblia inaeleza kwa usahihi vizuri mambo haya yote ili kwamba watu waelewe kweli hii vizuri.
Exodus 20, verses 3 to 5 says,
Kutoka 20 mstari wa 3 hadi 5 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
You shall have no other gods before me. You shall not make for yourself an idol or any likeness of what is in heaven above, or on the earth beneath, or in the water under the earth.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivijusudie wala kuvitumikia.
You shall not worship them or serve them. So, we are instructed
Kwa hivyo tunaamrishwa tusiabudu ama tusitumikie sanamu ama miungu,
neither worship nor serve them, except God,
ila tu Mungu pekee ambaye ni mimi niko ambaye niko.
We must not make an idol of any creature or a likeness of any creature.
Hatufai kamwe kutengeneza sanamu yoyote ya kiumbe chochote ama mfano wake, na hatufai kuitumikia.
God wants his children to serve and worship only God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Bwana Mungu anataka watoto wake watumikie na kuabudu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
If you consider this truth,
Na ukiangalia ukweli vizuri,
You must turn back after you realize that because of the faulty framework the people formed from their own thoughts, those thoughts and beliefs will eventually result in both disobeying the will of God and breaking the commandments.
Basi lazima ugeuke baada ya kutambua kwamba kwa sababu ya mfumo mbovu ambao watu walitengeneza kutumia mawazo yao yenyewe, na hayo mawazo na itikadi kama hizo zinatokezea kufanya watu wasitii mapenzi ya Mungu na wavunje amri za Mungu.
If you don't, there will be no other way but to gradually choose to go far away from the Word of God and eventually fall away from God's grace.
Usipogeuka na kubadilika, basi hakuwezi kuwa na njia nyingine bali hatua kwa hatua utatoka uende mbali sana kutoka kwa neno la Mungu, na mwishowe utaanguka mbali kutoka kwa neema ya Mungu.
And you will become accused by Satan. You may say, you didn't think that you worship idols.
Unaweza sema
But it's because you didn't know the truth, still disobey the word of God and serve the idol.
haukudhani kwamba uliabudu sanamu, lakini kwa sababu hukujua ukweli na ukakosa kutii neno la Mungu na ukatumikia miungu, kama utaendelea kusimama kinyume na kweli, hauwezi kupokea neema ya Mungu na huwezi kupokea msaada wa Roho Mtakatifu, bali utaangukia chini ya utawala wa Shetani.
If you continue to keep standing against the truth, you cannot receive God's grace nor receive the help of the Holy Spirit, but fall under Satan's charge. That's why God prepared a way to help people realize the will of God through the use of the Holy Spirit in the last days to give even such people to receive grace.
Ndio maana Mungu aliandaa njia ili kwamba asaidie watu waelewe mapenzi ya Mungu kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu nyakati za mwisho, ili kwamba awape watu nafasi angalau ya kupokea neema.
Those who love God and try to pursue the truth in their goodness will realize what was wrong with them and what the truth is.
Wale ambao wanapenda Mungu na wanajaribu kufuata kweli katika moyo wa wema watatambua kila ambacho kiko shida ndani mwao na watambue ukweli ni nini, na wanaposikiza neno la kweli na pia ikifuatishwa na ushahidi unaoambatana.
When they hear the words of truth and see the accompanying evidences. But if they still don't repent and turn back, judgment of God will come upon them, just as the Lord says,
Lakini kama bado hawatubu na kubadilika, basi hukumu kali ya Mungu itawajia wale watu, na vile Bwana tu anasema kwamba nitamtupa kwenye kitanda cha mateso.
on the bed of suffering. Brothers and sisters, I briefly explained the fact about wrongfully serving and worshiping
Ndugu zangu na dada zangu, nimeeleza tu kwa ufupi ukweli kuhusu ile kuabudu Bikira Maria bila kujua.
But in many different areas of life, there are many
Lakini kuna vipengele tofauti katika maisha yetu na kuna mifano mingi ambao watu wanasimama kinyume na kweli.
examples of drinking and smoking itself is not evil.
Na kwa mfano, kunywa ama kuvuta si ovu, lakini ukiangalia dhambi zinatokana na ulevi, basi unaweza tambua ni nini ambacho wewe kama mtoto wa Mungu unafaa kufanya.
But when you consider the many sins that result from it, you can clearly figure out what you should do concerning being a child. Smoking cigarette is harmful to your body.
Ile kuvuta sigara inaharibu mwili wako na inakuletea aina zote za saratani na magonjwa mengine.
It causes various types of cancer and other diseases. It is harmful to
Basi inaharibu mwili wako.
And drinking causes drunkenness, which makes your behavior and speech improper or inappropriate.
Na ile kukunywa basi inakusababisha ulevi na inafanya tabia yako na maongezi yako yasiwe sawa na yasiyofaa.
Ill feeling, hatred, and other misunderstandings have been suppressed or released and uttered.
Unakuwa na machungu, unakuwa na chuki, unakosa kueleweka na wengine, na zile hisia ambazo uko umekanyagilia zinatokezea na kutamkwa,
Drunk, and you do bad things and speak bad words.
na unafanya mambo mabaya.
Once you're drunk,
Ukishakunywa pombe, tabia yako na matamshi yako hayakui yale yanayofaa na hayakui sawa kama ni mtoto wa Mungu, na haiwezi kumtukuza Mungu.
your behavior and your speech are no longer befitting and proper for a child of God. You could not glorify God. So drinking and smoking, they themselves are not sin because they provide grounds on which you act and speak improperly and sinfully.
Kwa hivyo ile kukunywa na kuvuta ndani mwake si ovu, ni kwa sababu shida ni zinatengeneza hali ambapo hauongei vizuri na unafanya dhambi ambayo imekatazwa, na hivyo pia zinaharibu mwili wako.
They are prohibited. So they are so harmful to you. A child of God must live a believing life, being drunk with the Holy Spirit.
Mtoto wa Mungu lazima aishi maisha waaminifu akiwa amelewa kwa Roho Mtakatifu.
But when he is drunk, alcohol, and doing sin, and he still says that he loves God, then is it really true?
Lakini akilewa kutumia pombe na anafanya dhambi na anasema kwamba anapenda Mungu, tunaweza sema kwamba hiyo ni kweli? Hatuwezi.
When Jesus died on the cross, the veil in the temple was torn in two from top to bottom.
Wakati Yesu alikufa msalabani,
It was a sign that the wall of sin between God and us was collapsed, destroyed.
pasia ya hekalu iliraruka kutoka juu hadi chini, na ilikuwa ni ishara kwamba ukuta wa dhambi kati ya Mungu na sisi uliporomoka.
We were saved by the precious blood of our Lord, and we became children of God, whom we call God Father.
Tuliokolewa kwa damu ya dhamana ya Bwana wetu na tukafanyika watoto wa Mungu ambao tunamuita Mungu Baba.
Despite this fact, if we say we have to confess our sins to another person to be forgiven, just as before Jesus took the cross when we couldn't go directly to God as sinners, how does the Lord feel about it?
Na licha kweli hii, tukisema kwamba lazima tukiri dhambi zetu kwa mtu mwingine ili kwamba tusamehewe, kama vile kabla Yesu achukue msalaba ambapo hatungeweza kuenda mbele za Mungu kama wenye dhambi, aje Bwana anaweza hisi aje?
After Jesus took the cross,
Baada ya Yesu kuchukua msalaba,
was there any apostle or disciple of Jesus who taught that we have to confess our sin to others to be forgiven?
kulikuwa na mitume yote ama mwanafunzi wa Yesu ambaye alifundisha watu kwamba lazima tutamke, tukiri dhambi zetu kwa mwanadamu mwingine ili kwamba tusamehewe?
That's not what the Lord instructed us.
Hiyo sio ile ambayo Bwana aliamurisha.
He taught us the Lord's Prayer to make us pray before God by ourselves.
Alitufundisha maombi la Bwana ili kwamba atusaidie tuombe mbele za Mungu sisi wenyewe.
He also taught his disciples to pray before God directly.
Na akafundisha wanafunzi wake waombe mbele za Mungu directly.
He took them to Gethsemane.
Akawachukua kwa mlima Getsemane.
To whom did the Lord teach them to pray?
Na je, Mungu aliwafundisha waombe kwa nani?
To God.
Ni Mungu.
Furthermore, even if someone says, your sin is forgiven, God does not recognize it.
Zaidi ya hiyo, kama mtu akasema kwamba akuambie dhambi zako zimesamewa, Mungu atambui hiyo.
How can a man be given the right to forgive sin?
Aje mwanadamu anaweza pewa haki ya kusamea dhambi?
When someone confesses to him and he prays that someone is forgiven?
Mtu anapokiri dhambi zake na kuomba eti kwamba ule mtu atasamewa, dhambi zako zinasamewa wakati unageuka kutoka kwa dhambi zako.
Your sins are forgiven when you turn back from sin indeed. When you keep committing sin, when you still have sin in your heart, still have hatred and a lust of mind and hot temper, how can it be forgiven just because you confess that?
Lakini unaendelea kutenda dhambi na uko na dhambi ndani ya moyo wako na uko na chuki, kuna mawazo ya zinaa na hasira. Aje unaweza samewa juu tu ulitamka dhambi zako kwa mtu mwingine?
Makes no sense at all.
Haina maana kabisa.
It doesn't make sense.
Haina maana.
Someone can give intercessory prayer, but it is only God who listens to such prayer forgives us.
Mtu mwingine anaweza akakuombea, lakini ni Mungu tu mwenye atasikiza ile maombi ndiye anaweza kukusamea.
Well, you may ask, then what does it mean by the Lord saying to his disciples after his resurrection, if you forgive the sins of any, the sins have been forgiven.
Basi unaweza uliza, basi inamaanisha aje kile ambacho Bwana alisema kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka kwamba wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa, jinsi vile imeandikwa Yohana 20:23.
If you retain sins of any, they have been retained, as written in John 20, verse 23. Of course, we can see in the Bible, Peter, disciple of Jesus, cursed Ananias and Sapphira, who tried to deceive the Holy Spirit, and souls left.
Bila shaka tunaweza ona kwa Biblia kwamba mwanafunzi Petro ambaye ni mwanafunzi wa Yesu alilaani Anania na Safira ambao walijaribu kudanganya Roho Mtakatifu na roho zao zikawatoka.
But this word doesn't apply to just anyone.
Lakini neno hili halitumiki kwa mtu yeyote.
He must be the one who becomes one with God and the Lord, and loved and guaranteed by God.
Lazima iwe ni mtu ambaye amekuwa kitu kimoja na Mungu na Bwana na anapendwa na kuhakikishwa na Mungu.
As someone did something wrong that is to be cursed, the curse comes upon him.
Na kama mtu alifanya kitu kibaya cha kulaaniwa, basi laana inamkujia.
If anyone curses a man
Na kama mtu analaani mtu ambaye Mungu anapenda, ambaye Bwana pia anapenda, je, laana itamkujia yule mtu wa Mungu?
of God who loves God and the Lord, does the curse come upon him? No, it doesn't. Ananias and Sapphira deceived Peter.
Hapana. Anania na Safira walidanganya Petro, lakini Biblia inasema kwamba walidanganya Roho Mtakatifu.
The Bible says they deceived the Holy Spirit. Peter is the apostle, only he has the power of God, and the power is manifested by the Holy Spirit.
Petro ni mitume tu na ako na nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zinadhihirishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
So when they deceived Peter, they deceived the Holy Spirit.
Na wakati walidanganya Petro, walidanganya Roho Mtakatifu kusema kweli.
Since they deceived the Holy Spirit,
Na juu walidanganya Roho Mtakatifu,
the curse came upon them.
basi laana ikawajia na wakaanguka na wakakufa mara hiyo, hawangeweza kuokolewa.
They fell down and died right away. They could not be saved.